Kurusha bendera kule nchini Misri. Tuambie mchezo utakuwa namna gani Shabani? Maana ni huo dai hatua robo finali.
Hapo sasa na ndo umenena neno kuntu. Yaani hapo ndo umenena neno kuntu kabisa, yani lile ambalo liko sahihi kabisa kwa kipindi hiki.
Nimekukosha.
Yaani umeniosha na sio mimi, umetukosha Watanzania wote. Zungumzia mpira, zungumzia Simba Sports Club. Giant wa mpira ukanda wa CECAFA ni Simba Sports Club. Amepata Division A katika ukanda wa CECAFA. Giant wa mpira katika Afrika nafasi ya 6 katika rekodi Division A, Simba Sports Club Giant katika nafasi ya 6.
Ila wengine wamepata division gani?
Division 0. Leo katika ukanda wa CECAFA tuliokuwa katika lenki ya CAF ambayo tuko nafasi ya 6, Simba nitajie mwingine.
Young Africans lakini alitolewa.
Nakupa 10,000. Nitajie mwingine. 10,000 yangu haina kazi hapa. Nakupa. Nitajie mwingine ambaye yuko katika ukanda huu wa CECAFA katika 10 bora yumo. Ukimtoa Simba nitajie mwingine, unakula 10 aftari.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo wengine wote maboya.
Hadi Young Africans.
Sasa usi wote mazezeta. Sasa uongo kwani? Sikiza nikwambie kitu bwana dogo.
Wanasema umecheza kombe la best loser.
Yaani sikiliza nikwambie kitu. CAF ndio baba wa mpira Afrika. Sawa? CAF yale mashindano ya kwao. Kuna klabu bingwa na shirikisho. Wengine hawamo, sisi tumo. Umeshaelewa? Wengine hawamo ila sisi tumo. Kwa hiyo ndugu yangu waziri, 10 imekushinda hii. Mwambie Godi Yanga basi akutajie, labda Yanga wako nafasi ya 4. Maana si ndo wanapoongopeana na uchale champlini wao. Tumeshika nafasi ya 3. Sisi tumemshusha Mamelodi Sundowns. Sisi na yule engineer siku anawaambia tunamfunga mtu hapa hapa. Tunakamata nafasi ya Wydad. Engineer, kama kweli Yanga kwa nafasi ya 5, 10 yako. Hata kama wewe tajiri.
Engineer,
Kama Yanga kwa nafasi ya 5, 10 yake. Au mwana Yanga yote aniambie Yanga kama wako kwenye 10 bora wa ukanda wa Afrika au katika CECAFA aliyokuwa katika nafasi ya juu zaidi ya Simba, 10 hapa hii. Muda wote waje.
unamaanisha Young Africans?